Jina langu naitwa Karugwe. Ndoto zangu ni kuja kumiliki pesa kuliko mtu yoyote ambaye alishawahi kufa akiwa na pesa duniani. Natambua kuwa atamaniaye anga bila mbawa utajiri humpa heshima, maana maskini akipenda akafanya hudharauliwa na kuitwa mshirikina. Hapo mwanzo babu yangu angali hai aliniambia kuwa maisha ni uhai na uhai ni pumzi. Lakini pia alinisisitizia kuwa pasina kapuzi huru ya kope macho huwa fifi, maana mboni hukosa ung'avu. Nilichosahau ni ung'amuzi yakinifu kuwa mfu halifu huacha bifu kwa walio hai, maana huondoka duniani pasipo dhamira yake.
Wewe utamzika mtu na dhahabu namna hii mwanangu? Huyu mtu kafa, mtu akiwa hayupo na lake alipo.
Kauzibe. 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 Kauzibe.
Na? Wewe na?
Wewe ngoja kelele. Kauzibe. Uko sawa? Uko sawa? Ona, sikia, sikia. Ni mimi Karugwe.
Karugwe.
Uko fresh? Sikia. Tunatakiwa tufanye kazi haraka tuondoke.
Tunaenda wapi? Tunaenda wapi?
Aise. Unamwona huyu? Amekufa, tunatakiwa tumzike. Uko sawa lakini? Kauzibe. Karugwe. Sawa. Amka tufanye kazi. Shika huko, shika huko. Shika huko.
Ni huko?
Kauzibe. Uko sawa?
Sasa hivi ni
Mfunue.
Karugwe. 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 Umeamua kunizika mimi kaka yako tena nikiwa hai. Ina maana hauna hata huruma. Umesahau kabisa kama mimi kaka yako wa damu. Nimeukosea nini?
Kadumba, napenda sana uendelee kuishi Napenda uwe hai, lakini haya maisha niliyokuchagulia ndio maisha yanayostahili. Napenda kuona unaendelea kuishi duniani, lakini sio sasa. Najua uendako huko kakaangu kuna kiza kinene. Nitakupa msaada mmoja tu wa tochi. Itakusaidia ili kukumulikia katika kiza kinene unachoenda kwa sasa. Nakupa hii tochi. Utaimulika pindi tutakapohitaji mwanga, lakini sio kurudi duniani. Seven Rivers, Seven Rivers.
Oi, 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 oi. Kaka moto kaka. Moto umeanza upya.
Hmm?
Mwanafunzi wa fire kaja kuzima moto na tenki la petroli. Kutoka kuna usalama kweli kwa nyumba za majirani.
Una maana gani? Ina maana polisi watakuwa wamestukia tulichokifanya nini?
Tazama getini huko.
Eh?
Tazama getini.
Ah, kumbe huyu. Sasa hiyo wasiwasi wako nini? Ah, Mboni. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Naona mwili haujengwi kwa mawe.
Vipi? Na wewe tukuchukulie nini?
Hapana. Na muda mchache tu wa kukaa hapa. Hivi Kadumba nimemkuta?
Ah, brother amesafiri na kwa maelezo yake anadai atachukua muda mrefu sana kurudi, takriban miaka 2. Yeah.
Amesafiri?
Yeah.
Amesafiri lini?
Takriban siku 7 hivi.
Yeah.
Hainiingia akilini. Sababu jana mchana nilikuwa naye. Yeah.
Ah, anakuongopea. Umesahau Kauzibe kama ni mtu wa masiala bwana. Ila ana kama siku 3 hivi toka aondoke. Kama jana mchana ulikuwa naye basi atakuwa alitongopea sisi. Maana tangu aondoke hapa tuna siku 3 au 4 na tumemsindikiza wenyewe mpaka airport.
Sawa jamani. Ngoja niende nitamcheki kwenye simu.
Sawa, karibu sana.
Asante.